If umepata deal, well and good. Itatokea tu by the way. Hakuna kitu you jificha kwa hii dunia. If umepata deal, the truth will just come out. But sikujui kama mtu mchoyo, nimekujua for 7 years sahi.
Oh, fuck.
Georgiana, what are you doing?
Oh, guy, like, Hey, what's up, guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to my channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, I love you. I appreciate you.
Remember guys, 20K inapelekwa, lakini kuna kitu nimekuwa nikishuku. Georgiana, it's either umekuwa sponsored na one of hizi traveling agencies ama something.
Why?
Ai!
20K
Georgiana, unataka kutoa pesa yako kwa mfuko unipeleke vacation?
Hey, I promised, guys. Now, let me say something. Yani literally vitu zenye na post siku hizi ni hey, msanii apelekwe vacation. We are almost there. I'm fighting for msanii.
20K, 20K. I have suffered in the hands of this lady. 20K niende nijivinjari. 20K guys. Tumebakisha kidogo sana.
Yeah, 3K.
Prove her wrong, prove her wrong. 20K nipelekwe huko na nisirudi.
I feel like people are so excited about this thing.
Mbaya.
Anyway, so today, when you see us together, of course, it's vibes. Na leo, I posted a whatever. I posted some two videos yesterday and asked you guys to ask me any, not even me, ask us any question that you would want answered. And let me tell you, mumekuja na maswali.
Where?
You also did the same, no?
I also did the same.
Eh?
So the thing is, as the creative director, hallelujah. As the creative director, we are going to try as much as possible to tackle all of the questions. But guys, kama yako ni mingi alafu I want to I want to explain as early as now so that kwa comment section watu wasitukujie.
But ni mingi.
If maybe yours itarukwa, I feel like kama kuna zenye zitakuwa related na tuta nini, unaweza tu big up mtu, like shout out, mention tu jina yake ndiye asifeel ni kama ameachwa.
Sijaandika actually. Yeah. Oh my god, the rest I haven't.
But nyinyi wengi, and guys, listen to me na mnisikize vizuri, tunawapenda wote. So the fact that labda yako itakuwa imeskipiwa ama hatukuona doesn't mean that we feel some type of way kukuhusu.
Yeah. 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 Yeah.
We are building a community and I love, love. Nasikia vile nasema we, it's no longer about Georgiana.
Yeah. It's no longer about me.
We are building a community and I love each and every other person mwenye
Hey, leo ni nini?
uparticipate, mwenye ucomment, mwenye ulike, mwenye ushare. You guys are just amazing, amazing, amazing.
Yeah, yeah.
And today tunataka kusample some of your questions.
Questions. Yes. So if you haven't subscribed, make sure you do like this video as early as now because it's gonna get interesting.
Now,
Yes, so let's go straight into the video.
you know, and before we even start, niko na vitu mbili, moja negative, moja positive.
Negative ya nani?
Yako definitely negative. Why? Mbona upate nimepanguza nyumba uingie kwa nyumba na viatu? And you're even stepping on the carpet. Why would you do something like that? For real, nimefeel ni kama ni disrespect.
Guys, I was in a hurry, like siku.
The same same girl mwenye the other day alikuja akaanza kuteta, hey, huja clean nyumba na tuko na shoot sijui nini. Leo amekuja anaingia. Now you guys know that kumekuwa kukinyesha. Ameingia hadi amestep on rug yangu na viatu mpaka namuangalia niko zile za if I would dare do that kwa nyumba ya Georgiana, sijui kama hiyo siku tunaweza kuona amani.
But let me tell you guys, as you've seen, Nani, the last time we did a sit down like this, na kulikuwa na issue. We sat down and clarified things, tukasema if there's gonna be any issue, it's gonna be off camera. Mbona umekuja hapo ukasema
No, but mimi sijasema in a bad way, but kitu tunaweza sema basi hapa hivi ni, kindly, nimesema kindly, sisemi na kugombozana manini.
nakuoshea nyumba before I leave?
Thank you, ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Kindly, hii episode ikiisha nipikie lunch na unioshe nyumba.
Ni hii episode ikiisha, I'll clean the house.
Upiki.
Guys, I've not been feeling well.
Oh, by the way, Georgiana has not been feeling well.
Najikaza, najikaza, nimefika hapa nishaambiwa nioshe nyumba, like surely. A girl is sick, but house chores zinanifuata kila pahali.
But for real umeingia sawa, basi nita clean.
You should consider the fact that I'm not feeling well.
Sawa. Nita clean. I will clean, guys. I will clean after Georgiana.
On to the first question. I feel like okay.
Ngoja, sijasema positive. Positive ya leo, guys. Guys, I feel like with the same energy that we criticize, pia tunafaa kupraise.
Go on.
Who has seen Georgiana's dressing in the past couple of days. Ndio ameingia na viatu, but leo nilikuwa like, okay.
Hi.
Can you just stand and step like what hivi tu nyuma, hata si sana, hivi tu nyuma waone tu mali dress imefika and then come and sit. Because leo, not just leo, ile siku tulikuwa na Maya, I think watu wote walisema kwa comment the black dress and stuff. Tulikuwa church jana. Unajua the thing is hatungeweza postiwa church because Georgiana anakuanga na schedule. So naambia Georgiana is a business lady and she does what she's like, she means what she says.
Yes.
So alisema ya Monday ni hii. So Monday hatunge postiwa church.
Yeah.
Tuko na episode ya church pia. You should see your dress. So the past couple of days, songa tu nyuma watu waone kindly.
But it's
I am so proud of look at that, guys. Look. Mungu bariki wengine.
Jana Kanisa.
Mungu bariki wengine. Mungu sasa abariki wengine.
But I dress like this.
But you are doing amazing.
So you've always wanted me to put on like long dresses.
I'm not saying that. Sijasema hivyo, mimi nasema tu the past couple of days I have seen a very different Georgiana and I am loving this.
I've been sick.
I am
Okay.
sawa. So, piga intro sasa.
Aya, on to the first question. And this one, I am gonna ask you first. I know this was a Q&A from our fans to us, but let me like take the whatever to ask you first. There is this question that everyone has been asking on my YouTube, but I don't reply.
Uliza.
Let me ask you.
Ask me.
Msanii, when are you starting to post? Why don't you post on your channel? Do you know people are making it look like I am using you, I am gaining from you, but where there's nothing you're doing. Why don't you post on your channel?
So, pia mimi nimekuwa nikiget hiyo swali sana sana sana. Why am I not posting on my channel? So here's the thing. When I met Georgiana, she actually, how would I put this? Alini challenge, akaniambia, ndio mjue guys, unajua nini mnasemanga ati Georgiana ndio Georgiana suggested to me. So wacha kwanza nianze from the word go, unaelewa?
Mm-hmm.
Georgiana has another YouTube channel. Sijui kama mnajua ile zile uongo zake story time.
Yeah, your story time.
Zile story za time zake za The Bao Solo na sijui nini nini na hao wanaume wengi. So Georgiana has a different YouTube channel from aside from this now. So when we met Georgiana, pia yeye alikuwa anafikiria ndafikiria kitu kama hiyo because guys, vile tunawaambianga mimi ni mtu mzima, unaelewa? So Georgiana suggested pia wewe fungua YouTube ingine.
Yeah.
Wachana na ya music.
Mm.
I have a YouTube channel ya vlogs inaitwa David Wonder Extra, si ndio?
Yeah.
David Wonder Extra.
Mm-hmm.
Unaelewa? And ni Georgiana ndiye alisuggest because pia alikuwa na hiyo feeling, hakuwa anataka ni feel like amekuja kunitumia ama nini ama nini, so yeye ndiye alinisuggestia. So when tulikosana, you guys remember about ile story ya the Bao Solo, ile Georgiana alinileta tuka take break and then tukakosana. So vile tulirudi, when we sat down tulikuwa like, can we focus more on this one, hii sasa, hii sasa, hii sasa.
Mm. Yeah.
So yeye
I don't post.
hapostingi kwa ile ingine, so pia mimi ni nini, because ndio maana hii ina grow, si hata wenyewe wamekuwa wakiona, that's why this one is growing.
Exactly.
And then aside from that, tulicome up na agreement that si yeye peke yake alikuwa atakuwa na faidika from hii nini, so the gain itakuwa both mimi na yeye.
Again.
And aside from that guys, niko na YouTube ya mziki, of which mziki inafaa ku drop. I told you itamaliza hata 2 weeks. Mziki inafaa ku drop as soon as possible.
Yeah, yeah. Mm.
So let's just get something clear hapa.
Wanda is an artist.
Number one, I'm not a YouTuber, I'm an artist.
Yeah.
Number two, we are both gaining from this YouTube channel.
Mm-hmm.
So growth ya YouTube, si mtu anatumika ama kuna mtu mmoja ana gain kuliko mwingine.
Yeah. Kuna wale wa, oh, akiweka tu kwa dini yako.
Tuna guy, niliona hadi watu wanasema ati kidogo na kutegemea wewe financially.
Kwani channel
Yo, hii ni friendship and you don't expect ati kila, unajua tungekuwa tuna date ingekuwa something different.
uongo.
You don't expect ati kila place naenda ni mimi ndo nalipa ni no.
Yeah.
So mimi nikiambia Georgiana lipa leo, namwambia kama friend yangu.
Yeah. Yeah.
There's nothing going on between me and Georgiana. So si ati naenda mahali kila mahali ni mimi nalipa Uber ni ati because I'm a man.
Yeah. There is no
Kuna mahali namwambia Georgiana sort. Kuna watu wako like hey, si unaona sasa upost kwa YouTube yako sasa financially hauko poa.
Yeah. Oh, I saw that comment.
What do you guys mean?
We are friends. Hey, kama hiyo siku sasa, you guys really thought ndaenda out mimi, Georgiana and the kid.
Well, I think
Na mimi nilikuwa ni mimi ndio husband. Mimi nilipia the entire family. Unaniangaliaje?
you paid.
What do you mean? You paid. Ushasahau. Unataka kudanganya watu ni mimi nililipa. Who paid for that bill?
It was my treat, guys. I'm the one who paid.
And what do you mean I paid?
Sawa. Nilikuwa nakutengenezea sifa but juu hutaki.
Wow, usinitengenezee sifa.
Okay.
Hey, Georgiana paid. It was treat ya nini Maya. Maya ni wake by the end of the day. So Georgiana paid for us. Mimi nilikuwa hapo number 1 as the creative director, number 2 kama rafiki mzuri sana wa Maya, na number 3 nilikuwa hapo kuwapia kwa video. Georgiana sorted the bill. Usijaribu kunitengenezea CV. Oh, ni mimi. Oh, I've broken your heart. Oh, ulikuwa unataka kunitengenezea CV na nikaharibu. Oh, you wanted them to like own I'm a potential.
It's not about that. Tuendelee.
Wait, ni nini nimefanya nini? Imetoka vibaya?
No.
No, niambie tu ndo tuendelee na video. Can I pause the video ama uniambie kama sikia? Okay, imetoka vibaya. I thought tulikuwa tunaendelea tu na nini.
No. We continue.
Okay, mbona umeweka uso hivyo?
The first question.
No, wait first.
Kichwa inaniuma. Like kuna time kichwa ina...
No, si kichwa, kuna kitu nimesema imekuput off.
Can we please continue? Aya, the first question ni unauliza ama ni mimi?
Are you okay?
No, unaanza swali zako za are you okay? I am fine. I am fine.
Kuna kitu ndio nauliza, kuna ndio tuendelee. Ai, nataka tuendelee na good vibes.
Hakuna kitu umesema.
Kama kuna kitu nasema yenye imekuput off, to apologize kama tunaendelea.
Hakuna.
You wanted me to say ni mimi nililipa? Yeah?
Why would I do that? Why would I want you to say
Okay, mbona all of a sudden umeboeka? Ulikuwa so psyched up.
I am psyched up? Niliandika hizo maswali wapi? Hadi unani confuse. Start, anza yako.
Anyway, kama kuna kitu nimesema mbaya, I am sorry, Georgiana. Okay.
Where did I write?
Nilikuwa nasikia. For real, unajua ukiwa off pia mimi naanza kufeel ish.
Tuendelee.
Okay.
Where did I write those questions? Okay, I can't seem to find them.
Haya, mimi naweza jibu.
Anza.
Let me answer like 3 hivi ta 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 mbio mbio sawa. Kuna mtu anaitwa Typical Lorraine. Hii is from my Instagram stories. Typical Lorraine anauliza utaenda na G Church lini?
Mm-hmm.
Tulienda na G Church jana, of which video tuna upload on Tuesday ama Wednesday. I'm not sure. Tuesday ama Wednesday. Ni G atasema.
Yeah. Mm.
Kuna CK Collins. Hakuna video leo. I think leo tumechelewa.
Yeah. Yeah.
Video iko on, so iko huko 10.
Mm.
Ni everyday 10, Monday to Saturday, si ndio?
Mm.
Kuna mtu anaitwa Val Wangui. What's limiting? I think kitu itakolia mwisho history ya relationship.
Okay.
Si ndio?
Okay.
Wait, are you okay? Hai, mi unanikalia off.
Ai, si ndio hii sasa nangoja.
Hauko vile tulikuwa tumeanza hii video.
Naanza kupala. Aya, tulikuwa tunafanya question moja moja ama?
But unaweza nini kama ni za kujibu kidogo kidogo unaweza enda tata.
Aya. Oh, haraka. Aya. One question on Instagram, anaitwa Njeri. Guys, forgive the noise, kids are all over.
Yeah, watoto wamefunga.
Yeah. Jerry asked, can you do a collab with someone else apart from Wanda and ask for payment? Guys,
Wewe sasa.
I would. If we're not friends, of course I would ask for payment. But if we are friends, I would gladly come to your channel. Hivyo tu. What else? Otieno, this question has been asked by so many people. Are you single? Yes, I am very much single. Zingine ama niendelee?
Ndio moja.
How old are each of you?
Okay.
I am turning 25 on December 16th, to be precise. You?
Yes.
I cannot guess.
Okay. Nikwambie kitu na siko ubaya. Na feel vibe yako iko off. Kuna there's something nimesema ama kuna kitu nimefanya juu energy yako haiko mali. I think nime hang out na wewe nini so many times for me to like notice the small small things.
I have not been feeling well, but now.
No, Ukianza video pia you're not feeling well, but energy yako ilikuwa juu.
Sawa, psych, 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 psych. How old are each of you? I am turning 25. You?
Juliana, hebu tukue like unaelewa?
Unajua
If mi na feel hivi, na feel na, this is coming like from my heart. Kama kuna mahali nimekosea, ndio vibes ziendelee. For the sake of mimi pia nisi like nisi inaitwaje, energy yako isini affect, na pia for the fans wasione ni kama energy zinaenda hivi hivi. Hiyo ni hiyo story ya paying the bill.
Wanda, I am
Okay, like i address tu.
Na address nini? There is nothing. You know, I would address if there's something, but there's nothing.
But ndio nasema ever since your point imekutana for something.
I don't know how you want me psyched up, but this is how I'm always.
No, it's not. Everyone that watches hii channel anajua vile Georgiana anakuanga.
I am sick. Like hizo dawa zenye nimemeza zina.
But ukianza, ndio maana nasema ukianza hii episode au kuanza hivyo.
How old are you? Because mi najua age yako. Tell them, how old are you? Eh?
Unasikia kitu nasema kweli?
Guy, there's nothing. If there was an issue, I would address it and say it. Because tulisema like hakuna kuhold vitu kwa heart. If there's an issue, you say it. Guys, I am very much okay.
Okay, sawa. Early 30s.
You at your early 30, ushafika 30?
Yes.
We, natembea na wazee guys.
Very old.
So early 30s, mnaweza guess.
Cheki. Inaweza kuwa hata kitu 28. Hiyo pia ni early 30, 28, 29.
Hakuna. Early 30s ni 30.
But uko sawa?
Eh.
Sawa. Endelea na video.
Aya, there is this question. I don't know if I should ask. Acha nikuulize juzi ni zako. Anaitwa Mariana. Mariana came on my Instagram and was like, hizi maswali ni za msanii. Okay? Hapa kuna swali yangu hata moja and I'm going to ask you the four of them, okay? Sawa.
Mbona unanificha?
Acha kuangalia, sikia kama wengine. If the friendship was to end now, what would you miss most about G?
If the friendship was to end now,
If we decided to end the friendship today, Sai,
I think two things.
like what's the biggest thing that you'd miss?
The vibe.
The vibe?
Yeah. The vibe. That's the biggest thing that I would miss about Georgiana.
Vibe in terms of?
Like the energy you bring. Ndio maana nilikwambia I can actually feel like hauko sawa. Kuna venye unakuanga tu ukiwa sawa.
Oh. Has he?
Wait, hivyo tu.
What do you mean?
Number two, the drama.
So you love my drama?
I feel like life yangu ilikuwa boring until akashow up. Hataki kudress vizuri, ako all over, ananipigia kelele, anakaa nikaa anataka kunikalia, nikaa nikali. So like
The drama
naona ni kama life without drama kiasi boring.
is a bit boring.
So yeye alikuja hivyo as a package, like ndio huyo mimi, naelewa? Dramatic entrance kwa life ya msee. Pa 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 amekupiga. Mimi sidhani kama hata kuna wase walisema like before G alikuja kwa life yangu, Wanda alikuwa zero zero news. There was nothing being said out there about my brand.
Nothing about you.
But vile alikuja, nikakuwa the bar was too low. Watu wako like Wanda mmoja mpole. So iko na negatives zake na positives pia. So I feel like hizo mbili sana. Vibe, drama.
Vibe and drama. Okay. Has he, of course you, has he ever stopped himself from saying something romantic to you?
I don't really think, I can't really say that I stopped myself. I actually said it, but it was received very negatively, and I was like, I withdrew. I was like, I'm not, I...
What did you say?
Nasi ndio unilete kwa the bar was so low, ushasahau.
Oh.
I did. I ever like, nilijipiga kifua and I said something and I regretted it. Na nikajiambia, never will I ever. Next.
Hey,
No, if you kama uko na kitu ya kuongea unaongea tu, siweke kitu kwa roho.
no, siweki kitu I'm listening to you. This hizi ni maswali zenye watu wamekuuliza wewe.
Okay.
So you're explaining yourself to them.
But let me explain.
Ukasema you have ever and it turned out ugly.
Yes, I have. Yes, I did. Yes, I did. I did, and up to date. Naonanga hizo comments, hey, why don't you? I tried. After unajua huyu ni mdem, so yeah, I can't really like nini. But after getting hizo advances, anakanikana dai nini nini, nikajishikanishia as a man, nikajishikanisha kwa nini, huyu ni mrembo na labda hataki ku come out direct ama too strong hivyo, na kudai wewe nini. So hivyo tunaelewa, mtu anakuambia, I love you as a friend nini nini, nikajishikanishia huyu labda anataka hii. So nikasema badala azunguke huko kote, acha tu mimi niende direct. Up to date I regret that. Tuendelee.
Would he get jealous if you were to flirt with someone else when he's around? If I started flirting with any guy who's around us, would you get jealous?
I don't really think I would get jealous, but I would take it as disrespect.
You're always taking everything as disrespect.
I think you know me.
What do you mean disrespect? You are my friend. Why would I not flirt with someone else?
Yes.
Why? Why would I not flirt with someone else?
Maybe mahali siko. If you do that mahali niko, naweza ona kuna mahali umeniweka kwa maisha yako.
Hata wewe ukikatia dem place niko, I would not feel some type of way.
Wewe ni wewe na mimi ni wewe. See, the question was directed to me. So mimi nasema if you would do that in front of me, ningekuwa like kuna mahali huyu ameniweka na hii ni mazoeano.
Eh?
I'm just saying.
Huyu mtu aliuliza 4 questions. The last one. If you two were to fake dating for a month, would you two accidentally fall in love? If we decided we are faking,
Fake dating. Number one, why would you? Let me tell you guys something. Kama kuna kitu usiwahi cheza nayo ni emotions. Hii mambo ya mapenzi, watu wanajinyonga huku nje. So why would we fake date?
Wewe anauliza tu. If we decided to like fake dating for a month,
Oh, okay, so nikuuliza tu. So, to be honest with you guys, I don't know about Georgiana, but on my side of the pande yangu naona ni kama pana, acha nisiende hapo. Na vile nikaita complicate the whole thing.
sema tu. Just say.
I feel like fake ni fake tu, so hakutakuwa na feelings to develop. Fake ni fake by the end of the day.
So if we faked that we are dating for a month and do everything that couples do and everything, you would.
The only thing ni that I would, unajua hiyo fake dating hiyo, si unajua fake dating hiyo, labda once in a while, peck, hugs, but we still do that, but inakuanga sana sana kwa camera.
It's not faking, it's kissing.
Okay, kiss nini nini nini.
Deep kissing, all that.
Why? Ndio nasema if we would do that for a month and then stopped doing it, I would miss that. I don't know about emotions ama nini ama jua tujafika huko, but I think I would miss hiyo kapart. So hii story ya fake dating, I would not really root.
You don't advise.
Siwezi root for it. Juu, hey.
Aya, uliza zako.
Okay.
Because there are so many. So mi niliandika.
So many, but naona ni kama most of hizi swali zina relate tu. Ndio maana tutasema zote.
Yeah.
Kuna hii jina yako ni ngumu, but nasema let's be honest mtumishi, you and G don't you think you are a match made from heaven? I feel like hii question tuijibu ya mwisho because watu wengi wanauliza hii.
Umeuliza, okay.
Hakuna mtu anaitwa It's Mike. It's Mike anasema tuongelelee, hii si swali. Anasema tuongelelee mental health and narcissistic parents. We are not really professionals in that field, so kindly hiyo ni tunaweza ongea hapa alafu vile alafu si tu joke joke alafu tuchukuliwe tuposti huku kwa blogs tukae wajinga.
In that, wow, that's a delicate topic. Talking of parents who are narcissists. Wait.
So I really think we should stay away from that.
I think professionals ndio wanafaa wajibu.
Kuhandle hiyo. Dolphus Badi anasema not a question but tell us crazy moments in high school. I think hiyo inafaa kuwa episode on its own because ni mob.
Oh yeah, we can do an episode about that.
Ndio.
Mm-hmm.
Tiffany anasema hi, not a question but I enjoy your videos, would like a shout out. Sawa. Tiffany Blossoms, hi.
Tiffany. Hi.
Haya, ni mbili za mwisho.
Mm-hmm.
Kuna Waweru Sheria anasema I'm usually very curious. Is it true that if you meant to be, you will? Like does fate has it Hebu soma hiyo. I think I'm usually.
I'm usually very curious. Is it true that if you're meant to be, you will? Like, does fate has its way to you? I think that's what you wanted to mean.
Unaweza jibu hiyo.
I feel like I am a believer of fate. Sana, sana, sana. Me, I'm always this type of a person that if something happens, me hujijazia like this was meant to happen. If I'm going through something, this was meant to happen at this particular time. So I am a very big believer of fate. If you ended up things with someone and he came back to your life again, that is fate. So I'm a believer of that. You?
Me, I feel like me ni those type of people wenye unajicreatia reality. Like not just sitting back and you're like, acha vitu zihappen hivi. So hata kama unateseka uko like, hey, siku moja. I feel like mi ni wale wa unaamka asubuhi unasema yes, niko hivi na hivi na hivi, but this is happening. This is happening. Like unaiita.
But mine, I'm not saying ati sasa you are relaxing because fate. I'm literally saying accepting the situation as it is. Like this is happening, this was meant to happen, and this not like any kitu. Like don't feel at hey, why is this happening to me? Why, like this was meant to happen at this particular time.
We are saying different things, but tuko tu kimoja.
Ah yeah.
Okay.
Ma au wengine ni wa age. Okay, Aindandi is asking, at what age did you get baby Maya? I got pregnant age 20. I gave birth to Maya at age 21. 21, sindo?
No, I don't think so. I think it's 20.
I gave birth to Maya age 20. I got pregnant at 19.
You can unaweza get pregnant 20 na uzae at 20 bado. Si ni 9 months.
No, Maya alizaliwa April.
Ah.
Yeah. So it means I got pregnant at 19. Apana. I got pregnant at 20. 19, I was not even. Oh, 19 ikiishaisha. And then nikazaa at age 20. 20, 21, 22, 23, 24. Tuko 2020? Tuko 2020? 4 ama 5.
25.
Then I got pregnant at 20. I gave birth at 21. But then nimesema to the first whatever, it's true. Brian ameuliza if he could taste.
Test nini?
Brian, from your name, what are you tasting? I got right on Brian. What are you tasting, Brian?
Brian, na test nini?
No, Brian, you cannot taste.
Nini wewe inakaa unaelewa ni nini watu wana test?
Ay, kila mtu anaelewa. Loki ameuliza hapa, would you become a gym girl? I love seeing people at the gym. I love the outcome that comes from the gym. But I've never been there. It was a hassle. Anyone who does gym, by the way, big up. Like that shit is not easy. But I'm looking forward to start going.
Tunaenda gym na wewe. Tunaenda gym.
Guess what tukisema?
Guys, I promise you. I promise you. Huyu content ya gym. Hata sidhani ikienda sana for if God atakubali tuko in each other's lives. 4 months to 5 months huyu na yeye kwa gym.
Woo! You guy, my guy. Ay, uliza zako.
Unaona energy imerudi mali. Kuna kitu nilisema kwa ile statement and I apologize. Najua utaniuliza kamera ikizima, but acha tu ni apologize before hata kamera izime.
I'll not ask.
If nilisema anything yenye haikukukalia sawa, pole. Unajua I love joking. I love joking.
I also love joking.
Yeah, pole.
I'm not just feeling well.
Okay, pole basi.
Yeah.
Haya, tunaenda kwa watu wa dating. We.
Mko wengi.
Hey. Kai zote tu. Okay, this is quite a good one. Wewe unaitwa Kez the Brand. Naweza taka unisomee ndio watu wasione na chocha.
Ako wapi?
Kez.
How is your relationship with God, like genuinely?
Kez is asking how my relationship with God is na anataka nikuwe genuine. Georgiana, how is my relationship with God?
That's your question.
No, nataka ni nini alafu mimi nda nini? Nipe tu overview.
How would I know your relationship with God?
Like wewe vile unanionanga vile najikari. Okay, ama acha niseme hivi. Tukianza ku hang out sana na saa hii relationship yangu na God iko aje?
Ningesema kitu ya ufala. But because I feel like Your connection with God has always been there for the longest time I've seen.
Ndo nasema like tukianza ku hang out na sahi kuna changes ama sio same?
I feel like kitambo ilikuwa sana.
So siku hizi,
I don't know if you pray when I'm not here. You know what I used to like pray nikiwa hata, but nowadays I don't say that. So I don't know. That's what I'm saying. You're the best person to explain your relationship with God. Mi sijui.
so here's the thing, okay? When it comes to story na faith and relationship with God, nini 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 nini, me always nataka nikuwe the most genuine person ever. Una understand? When it comes to relationship ya God, I think I've always told people who are around me hii kitu ina going deep than just church ama nini ama nini, ni foundation. Whatever that ulianza, ukianza huko chini ukinini. Bible nasema that faith comes through hearing and hearing the word of God, not just once. Like ni ka foundation, una build, una build, una build mpaka faith ina build ndani yako, inakuwa strong, unaelewa? To be very honest with you guys, na hii kitu I think nimeambiana kwa TikTok mara kadhaa, my relationship with God more so recently imekuwa hivi, shh, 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 shh.
For real?
More so, mostly because of whatever that has been going on in my life. I can't really lie, I can't really stand nianze kuwadanganya that nimekuwa nikisimama kwa imani zi. I've been asking God a lot of questions like, God, healing yangu itakam when?
Yeah.
Because I've been believing for the longest that healing inakam, unaelewa? So imekuwa healing yangu itakam when? At times najipata ni hard kupray, at times I don't pray at all, at times narudi kupray. So imekuwa hivyo, imekuwa hivi hivi hivi.
Yeah.
It has not been easy, unaelewa?
So I'm right.
Yeah, you're very right. It has not, it hasn't been easy at all, at all, at all. But every single day, hii kitu ni hivyo. Hii si journey ya wase wako perfect or anything. That's why I think wamesema ni kuwa genuine kabisa. I think hawa wasee ni wale wa most of the people wenye wanatakanga kujua hii swali sana ni wale wa wana assume like ever since upatane na G tuna feel ni kama una rudi nyuma, unaelewa?
Oh. Oh, yeah.
But
Because a lot of people have been saying that.
it's nothing like that. This is something very, very personal. This is something very, very personal, and it's not
What do I mean, devil worship?
guy. Kuna mtu alikuita hivyo by the way. Kuna comment niliona mtu anasema huyu ni shetani, run.
But let me tell you something. I do not argue with people. Mi nasemanga when it comes to relationship yangu na God and what people think about me, I would never sit here and start telling you, oh, hapana, msiniite devil worshipper, that's a lie. I am a strong believer. I owe no one any explanation about my relationship with God. No one, totally no one. So you can actually think whatever.
For real. For real. Juu kuna time zingine the more una ji-explaining ndio the more unakaanga guilt, because naonanga hizo comments sana, achana na huyu msichana siku hizi utuimbie worship, but that's a lie.
Hey. Yes.
Naimbanga worship whenever nikita hata I convince her.
So you think I can tell one at
Kai nasikia ngadi watu wanasema, yes, unaona hata haimbi. And let me tell you something guys. This girl admires my voice. Na nikianza kuimba, the best thing yeye hufanya ni unyamaza.
I don't see.
Na yeye uniambia siwezi imba mali wewe unaimba because utani outshine. So watu wanasemanga unamforce, unaona hata haimbi, mnataka Georgiana aimbe na mimi.
Exactly. I feel like watu wanatafutanga tu something, because a lot of people would do such videos and the girl is not singing.
Hey, that's the thing.
Now hawata feel as if the girl is not singing because
But nikifanya Georgiana, unalazimisha devil worshipper.
hey. Guys, you can think whatever. I will not sit here and explain myself, my relationship with God, but you will be here on my channel and see the good doings of the Lord. You too.
Yeah, true.
I will not explain.
Yeah.
He will do the explanation through action. So think whatever.
Kuna 901 Njoroge amesema anataka shout out. Hi Njoroge.
Hi, Njoro Auba. Napenda hiyo Njoro Auba.
Kuna Wairimu amesema I love you two together.
Oh, my love.
Thank you so much Wairimu.
Thank you.
Aya, kuna Benson. Unaweza tusomea hii kwa yangu ya mwisho alafu uingie.
Has Msanii ever thought of doing a live performance without playback? Let me take nikujibie hiyo.
Njibe. Njibe.
Anytime we are like watching something with msanii, like sema, sema, sitaki kusema.
Nasema tu. Unanijua that much. Usitry watu wakanikati, unanijua.
Msanii has always been like anytime ataona msanii mwingine ana perform live performance, he is so much into, utasikia akisema sijui mara ngapi, "Oh, I wish that was me.
Live.
I am looking forward to days like this." He loves.
Let me tell you guys something. My dream. Na hii inakuanga hadi kwa akili. Hata ukienda ChatGPT uulize, I'm going to show you my ChatGPT. Live music, all right? Like live instruments, nini nini, one mic, and then a stadium packed full of people.
Yeah, you've always wanted that.
That is my dream.
And it's gonna happen. It's gonna happen.
I love live music than, I don't know, than every other thing kwa hii dunia.
Live. Sana. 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 Sana.
Live music.
He does.
Ay, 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 ay. Cheki, cheki. Let's just tuiseme tu hapa kwa nini. Siku moja tuende tu live ya msanii yoyote. Ikuwe church, ikuwe ni si mtu wa church, tuende tu live. I love live music sana. And one day guys, siku moja ndawa invite. Na unaona the same way mna support Georgiana saa yako karibu kufika 50K lives. Hiyo siku kujeni hivi.
Subscribers.
Kujeni hivi. I just want to perform live
Woo! I can be excited.
very soon.
Yeah.
Ikuwe next year. Ikuwe next year.
Hey. The next year, Simba, next month ni date.
Si mbali, 2 months. I don't want to promise you guys the month, but ikuwe next year.
Yeah.
David Wanda, one mic, live band, and you guys mko huku kwa crowd.
Ooh, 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 ooh. Nisha di picture ko ka scene would be nice.
Na unajua Georgiana atakuja hapo dance dance kidogo alafu ashuke.
Yeah, lazima ni vixen na pakule hapa.
Because you have to support me too. Haya, zako sasa.
Aya. This question I've been getting it a number of times. Underneath anauliza, what do you do for a living? A lot.
By the way, hata mimi naulizwangwa. Hebu tujibu leo. Hata mimi wacha nistuke nao.
Mshasema mi ni devil worshipper. Mko like, where is this girl getting the money? But guys, I'm a full-time content creator. I would say that.
Georgiana is a full-time content creator.
Content creator. Mnanionanga TikTok, YouTube.
Usisahau nini nitoaje?
Wapi?
Influencer.
Yeah, I influence.
Like everything to do with content.
Yeah. But watu wengine wanafikirianga content creation like does not pay ama ni sijui nini.
True.
Guys, you get deals, you market, you get paid.
You get paid. Na ndio hiyo pia hizo, aside from hizo vitu zingine zote ameongeza YouTube.
Yeah.
Huyu anaenda kukua tajiri. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Good.
Cheers.
Ingine?
Aya, no, it is in line with whatever you said. Are you a believer? And if so, do you know anything about the spiritual world? You people mnanionanga mimi ni mnaonanga mimi.
Nani wewe? Okay, Jim.
I am a strong believer. Like my relationship, vile tu nimesema, I don't want to talk deep about it, but my relationship with God is on another level. Is on another level. Level two. Hey.
Na me, one thing that mi naweza like kusema ni that vile wewe, you as the viewer, vile wewe relationship yako na God iko, it doesn't mean mimi ama mtu mwingine relationship yake na God inafaa ikuwe hivyo.
Yeah, kila mtu ako na personal.
Bible nasema that you should work on your own salvation wewe mwenyewe, like it's a personal journey. Una understand? Mi naweza kuwa naamkanga hivi asubuhi nasema one word na tuko sawa na God.
Hey!
Unaelewa? Wewe unaweza kuwa unaendanga mlima.
3 hours.
Nakumbuka tuko kai. Can I say that?
Mko?
Can I say this?
Niambie.
I think ni positive naweza sema. Tulikuwa tunaenda na Baha mahali panaitwa Katoloni. Have I ever told you that story, si ndio?
Can't remember.
Katoloni huko Machakos. Tunakaa 3 days.
Mkifanya nini?
Tukipray. Like the whole crew, mimi, Sid, Diana, Bahati, Bahati mwenyewe, the manager, 3 days. Yo. Maombi.
Mnaomba tu.
Maombi, not even joking. Like kuna time tunafika hauoni mtu. Sid ameenda sijui room gani, Diana ako sijui wapi, Baha ako wapi. Like ulikuwa una pray, unaona like si unajua mkishafika we would exit hiyo van ya EMB, then hold each other's hand, And then as the leader, Bahati would like say us nini, leo tumekama hapa tunaombea hii na hii na hii na hii na hii. So kila msee aende akijua tunaombea, alafu ukishaombea hii sasa you can pray for your personal stuff.
Yeah.
So watu wanaanza, watu wanaombea, wanaombea, alafu sasa unaona umeinamisha hivi kichwa huko, uko deep in prayer. Ukiinua hivi kichwa, unaona sinduko. Baba amejifungua sijui kwa room gani, Diana sijui amerudi kwa Vana naomba yo.
Wow, that's nice.
Yani it was amazing.
You missed that?
Yeah, I do, but I do that once in a while kwa nyumba. I think hiyo time umesema when tulikuwa tuna hang out.
Yeah.
I don't want to say but well, kuna time kwa hapa tu hata si nyumba ingine. Used to lock the nini maombi ile inaendelea.
Yeah.
Nakumbuka kuna time huyu msee anaishi hapa chini kwangu alienda kucomplain kwa caretaker.
Mm-hmm. Mm-hmm. For real.
Sema ati huyu kijana asubuhi anagonganga mguu chini sana anatuamsha. So the caretaker was like, ni nini imeendelea asubuhi?
Mm-hmm.
So
But I love that. I feel like you should go back to that.
what do you mean I go back? I'm still there.
But it's not as consistent, yeah, as intense as.
As intense, but iko.
But anyway, kila mtu na relationship yake. Chick amesema change the name from G Official to Georgiana Wanda. Why would I do that?
We change this YouTube to G Official too.
To Georgiana Wanda.
Woo! Anaitwa nani?
Chick.
Chick, I am for that idea. Georgiana Wanda.
Oh,
Oh, sorry, sorry. Kai, nimesahau ni mgonjwa. Nimekuuliza hiyo kidonda.
I'm sick.
Sorry, I'm sorry.
Like my whole body is painful.
Sorry, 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 sorry.
I nichuma hapa.
Kwa tatu.
Kwa hii tatu.
Ushaitwa devil worshiper. Ushaitwa devil worshiper. Unataka nikisa tu.
Kwa hii tatu yenye mnasema mimi ni devil worshiper. Chum tatu.
Hey. Mwah.
Chum tatu. So kama niko devil worshiper nisha kuingiza.
We. Shindwe. Kaja alafu mama yangu awachi video anaweza nipigia.
So you believe niko ni nini?
Junior. Junior. Nini? Nini unataka kuniua?
Wait, no.
But that's a joke. That's a joke.
That's a joke, guys.
It's a bad one actually.
Fiona aliuliza, would you like to meet Diana because you really have similarities? I have been watching her for the longest. I love her content so much. Nilikuanga naona vile sasa nyinyi mnakuanga ati saa nne itafika saa ngapi jia upload. Mi nilikuwa hivyo, I used to know she used to upload at 3 p.m. So nilikuwa zile za 3 p.m. itafika saa ngapi? Nikiona video na premiere niko like I am there, I am there. So I'm a very big fan. Yeah.
Mimi? Ama wewe?
Wewe.
This one is very interesting. Listen to this.
Mm-hmm.
Can I give you to read? No, sione na chocha.
Read.
Would you like to teach Georgiana how to sing, then do a collabo?
Oh!
How that sound? No.
Msanii is always saying, Georgiana hapo umechange key. Umechange key.
And that is why, and that's why tunarudi kwa ile point.
Umechange key.
That is why tukianzanga kuimba pamoja, Georgiana unyamaza.
I don't sing.
Because the thing is, I feel like I'm a perfectionist.
You are a perfectionist as
So the moment nasikia mtu ako off key, lazima nitakuambia I want like sitawacha slide.
ati, umechange.
So I na Georgiana wangu, Georgiana umechange key. Georgiana umechange key.
Na me, I have a problem with that.
So Georgiana anaanza hivi, arudi hivi, arudi hivi.
Naweza imba hivi, niimbe hivi.
So namwambia umechange key, na mput off ananyamaza.
Yeah, he tells me that a lot of times. But if you would teach me, but Wanda is always saying no one cannot sing.
So everyone can sing provided you can speak. Bora unaweza ongea, unaweza imba. Everyone can sing.
Unaweza nipea collab?
Hey. Hebu guys tell us hapo chini kwa comment section.
If you want a collab.
Tunaweza piga collab na huyu? Ngoja, si ndio? Tuambieni hapo chini.
Naweza waimbia.
Tuambieni hapo chini kwa comment section.
Are you in?
Mnaweza taka collab ya David Wanda featuring ama David Wanda featuring Georgiana.
Georgiana.
Would you guys want that?
Ooh, that would be a banger.
Would you guys want that? Because nimesikia sauti yake, it's not like she can't with more practice and stuff anaweza. So tell us hapo kwa comment section, would you guys want a collabo David Wanda featuring Georgiana?
Sasa nimeshika tu mic hivi na woo!
Hey! Hebu imba kidogo, imba kidogo.
Nimba wimbo gani?
Yote tu.
Ni David. Ni David Wanda. Ah, zimepotea.
Ah, ndio hiyo. Ni nyingine.
Victor VX anasema niachie bibi yako sasa, time is up bro.
Kuna bibi. You have a wife?
Victor, I don't know what you mean, but nini?
But ndio aseme hivyo, maybe you have a wife.
The rest of the question ni zile za okay, the rest of the question I think ni hiyo moja ni tutakolia mwisho, na alafu hiyo ingine ni wale watu wanasema I should be uploading kwa YouTube yangu. I think hizo tusha nini.
Asha explain hiyo.
Na so soma alafu nisome za YouTube.
Aya. Classic ameuliza, mlipiga mechi ya mwisho lini we na msanii?
Nani?
Some of you are weird people. Ati tulipiga mechi ya mwisho lini?
Is that what I think anamaanisha?
Hey! Guys, mko na bad manners.
I don't know, but huyu mi sijui maisha yake personal, but huyu has always okay.
Nimekumbuka swali, nimekumbuka swali, nimekumbuka swali. Mtu aliuliza, msanii, have you been celibate?
Nani mimi? I
Don't lie. For how long?
have for the longest. Hata siwezi kumbuka how long.
So for the longest you've been celibate, how have you been surviving?
Mimi nda worry about vile mguu ita get better na bills vile ndalipa ama ni vile nda nini.
So msanii amewajibu guys, he has been celibate for the longest. Hata hakumbuki ni how many years, but for the longest.
For the longest.
We?
Ngoja nitafute swali. Ulizanga nikitafuta hizi za hapa.
Aya, uko na mtu. As I've said, I am very much single. Sina mtu yoyote. I am me and me alone. Okay? Nini ingine sijauliza? Give msanii a chance. I think that's in line with the ya mwisho.
Hiyo tutajibu ya mwisho. Tutajibu ya mwisho.
Yeah. How old are you? Aki zilikuwa mingi na sijaziandika zote. Would you date Wanda? Hiyo tumeisema ni ya mwisho. Yeah, I think mine are like over.
Okay. Let's share hizi za YouTube.
Yeah.
Okay?
Yeah. Kwanza za YouTube niliona wengi.
Haya. Tony my biggest hater. Sijui nilikukosea nini. Unamjua si ndio?
Tony amesema nini?
Tony my biggest hater. Sijui ni nini tunaulizana. Ama Tony ukudai.
Ananidai aje na tujuane.
But Tony, I love you. You know that, right? Ndio? Yes. Hii inakuanga tu ya mtandao tunachochananga. Tony anauliza, why are you carrying us babies? Like, mbona mnatubeba wana? Why are you carrying us babies? Or two blind people can't lead each other? I thought love is blind. Hiyo tutajibu ya mwisho, ndio swali ya mwisho.
Na amekasirika huyo Tony.
Haya. Sana. Hizi zingine ni hizo dating, love, dating. Mbona muita, when are you going to call each other babe? Mbona hii ni ile nyingine. No joke. I feel, hey, yani ni how old is Wanda yote tumenini?
Did.
It's obvious mnapendana. Kai ni zote tu ni za hizo. But kuna Nelias Njoroge amesema you guys are the best to subscribe, we load to 100K subscribers.
Ooh!
Yes, Nelias Njoroge.
We're gonna get there.
Kuna Jane anauliza kama tuna date. Kuna sikukuu. Aya, kuna sikukuu, uliza hiyo. Sikukuu Junior. Sikukuu Junior has a very interesting question.
If Wanda became a pastor, will G start dressing like bibi ya mchungaji? Are you planning on becoming a pastor?
Straight answer, no. I don't want to become a pastor.
So, straight answer, no, I will not start dressing like
But Georgiana anavaa vizuri sana siku hizi. For real. For real. Hii pia ni ya dating. Which tribe is David Wanda?
David Wanda is Luo and Luhya. He's a half caste. Ama nimedanganya?
Umesikia Georgiana amesema. Luo Luya. Haya. Mtapendana. When are you planning to confess your love? I'm obvious.
Kwani nyinyi mnaona kitu yenye si atu?
Joyce Njambi, thank you so much. Anasema she's a few days here and she's loving it.
Oh, thank you, Joyce.
Thank you so much. Can I just naweza mention majina?
Yeah, you can.
Masawa watu wa YouTube.
You can.
Felista 330, thank you so much. Fortune Sunshine, thank you so much. Miriam Wanjiru, Mary Wangari Kamau, Buju Carol, Caroline Kalondu, thank you so much. Fortune Sunshine, thank you so much. Amani J01, asante sana. Joy Zumbo, how did you, hey, this is a very interesting one.
Oh, I saw this one. How did you introduce David Maya?
Anaitwa Joy Zumbo.
Joy, that's a good one. Let me tell you, I have always have that ka scare of introducing any male friend or whatever to baby Maya juu, si mnaelewa like how it has been. So how did I introduce you?
Naweza jibu hiyo.
Sikumbuki.
So this is how this happened. Right? Vile tu umesikia. Georgiana amekuwa ish ish about us going kushoot kwa nini yake because I think nimeexplain hii kitu mara mingi sana. Georgiana is very protective of our whole family. Hata guys, listen to me na msikie vizuri. It is not only Maya. Mpaka Zora.
Yeah,
There's some things zenye nasuggestianga Georgiana, can we do this opposite with Zora?
I'm like, no.
Georgiana ako like, no. And I'm like, why? Ako like, Zora, I don't know if you guys mmeona Zora kwa episode.
Hapo
Zora ni nonchalant, so apenangi story mob.
Zara is so nini, eh.
So Georgiana is very protective.
Mm-mm.
So anamwambianga, can Zora do this and this?
She's very unlike me.
Georgiana ako like, hapana, acha tu.
I'm like, no. Hiyo hatataka.
So Georgiana, it's not only Maya, Georgiana is very protective of familia yake yote.
Yeah.
So niko like, hey. So ika happen, chill, ndo nakupeleka pole pole.
Aki sikumbuki.
So ika happen siku moja tukakuwa like tumefanya shoot site because tulikuwa tunafanya shoot sana sana. Hizo siku tulikuwa tunafanya shoot kwa nyumba because I think tulikuwa waoga.
Oh yeah, zilikuwa nje.
Okay, mimi si Georgiana, mimi. So tuko tunataka kufanya shoot kwa nyumba because tuko tunataka zile comments za hey, nyinyi mmeanza ku hang out kwa nyumba, but siku hizi we don't really care.
People would have funny ideas. Yeah. Aish.
So tulikuwa tunafanya kwa garden huku side za home. So kuna siku tulikuwa like, hey, tumefanya hizi side sana, si tuende side za kwa kina Georgiana. Nakumbuka this specific day Maya alikuwa shule. So tukaanza shoot nini nini, Maya akatokea. So the thing is, najua Maya anijui, so nini nini. So mimi I really didn't want to like force myself on her, so I just said hi nini nini. The second time akatupata shoot tena, the third time, the fourth time. So kidogo Maya akakuwa used to this guy, ana show up home, ana say hi.
Oh.
Kidogo kidogo, guess what? Msanii akaanza kubebea Maya snacks tukianza na shoot nini nini. So Maya akitoka shule anajua kuna msako kwa nyumba wana shoot na mom na amenibebea snacks.
Oh yeah.
So hivyo ndo kidogo kidogo tukaanza kuzoeana na Maya. Ikafika mahali sasa Maya hataki nirudi kwangu.
For real.
Like literally tumemaliza shoot na sema naenda, nasema no, lala hapa.
No, stay here with us. Hey, where are you going? Now akiona amebeba bag. So now you're going.
Guy, Maya hakuna time Maya alikuwa na anxiety kama ati nimebeba bag hivi. Nilikuwa nabeba bag hivi, mood zina change kabisa kabisa.
Hey. Where are you going?
Where you going?
What?
So excuse kila time ilikuwa naenda kutafuta pesa ndio nikuletee snacks.
Eh.
Naenda kutafuta pesa. Maya ukimwambia unaenda kutafuta pesa, anaona wewe ni responsible sana.
Haya, nakuacha. Hata mimi mwenyewe. Hata mimi nikimwambia I'm leaving the house, I'm going to look for money.
Enda.
She's like, okay, mom. She knows money is important.
Yes.
Yeah.
So I kind of feel like hivyo, like ni pole pole tu, like I didn't force myself kwake.
It was pole pole. I didn't like just bring, no.
Ilikuwa tu hivyo pole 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 pole. And hakuna kitu ni bamba siku hizi kama Georgiana na Nicole ananiambia, we Maya ametuchosha anakuulizia. Na feeling fit yani.
Guys, she does that. For real, Maya does that. David, where is David? He's not coming again. You people are not shooting. She's always concerned.
Yeah, so that is how I met Maya, and Maya is, we call each other best friends.
Yeah.
Maya ananitanga best friend and Maya is my best friend. I don't know about the mom, but mimi na Maya same WhatsApp group, same.
Mmenitoa nje.
Kwa kidogo tutaongea mambo yako.
But again, Maya anakupenda because you're playful.
Yeah, with kids kidogo.
Kai mimi yaki. Hapo kwa playing.
Aya, Mary Wangari anasema you are beautiful. God, a man, family and wife. Hebu soma.
You're beautiful. God, amen. Family and wife beautiful. Tujaelewa, but thank you.
Tujaelewa, but asanti. Buju tushasoma ya Buju, Caroline Kalondu, Fortune Sunshine, Amani. Thank you guys so much. You guys are amazing. Amani Jeyo tena. Newton Z, age difference hiyo tulishajibu. Is Wanda practicing yo ulishajibu.
Ashasema he's practicing celibacy.
G, when are you planning? Oh, hiyo ni sasa. Okay. Sasa I feel like tumefika ile time ya kuanza hiyo the biggest question. Swali yenyewe Everybody anaiuliza. Like mnaiuliza ni the same question but mnaiuliza differently.
But in that, yeah.
Hey, when are you going to confess your love? Can't you see the fans want to be together?
Kwani hamuoni?
Simuoane, sijui nini nini, so many things. So
Mshatupeleka hadi kwa ndoa.
G atajibu na mimi nijibu. So utaanza ama nianze?
Anza.
So history ya dating, guys. History ya dating.
Wait, do you feel like at some point we give our fans that room ya kufikiria we can actually date?
But sasa the thing is, are we doing it for them ama for us? Because for us kidogo tushajiprovia that itakuwa tricky.
Mm-hmm.
Because ndondi boxing yenye inaweza endelea kwa hiyo nyumba.
No, I'm saying, are they validated to like think that way?
They are, because unajua hao wanaiona in a different perspective, unaelewa eh.
Yeah. Yeah, perspective. Mm-hmm.
Like wangekuwa inside labda our heads ama our hearts ndio wangeona kidogo inaweza kuwa tricky, but hao I feel like most of them wanakuanga wanaiangalia more so physically. Mnaweza kaa poa pamoja juu hadi nimeona zingine zile za watu wenyu wanaweza sijui kama wana. So hao wanaangalia zile za number one, kuna vibe, kuna chemistry and these two people look good.
Physique.
So hao washatushika in the back of their heads wako like, but I feel like when it comes to relationship, love, marriage and so many of hizi vitu, kuna so many things zenye zinafaa kuangaliwa before sasa useme wewe kuja tukae na wewe ama nini nini, because kuna vibe hapa, kuna tu vile tu unasema kuna hiyo chemistry nini nini, na tukiweza ingiza vitu zingine aside from what already ina exist, tunaweza kosana.
There is more to Too much to handle.
Hebu wewe sema side yako.
I think vile tu msanii amesema, we are so close.
Sema you second mwalimu.
I second Mwalimu. We are good friends and it's good this way. Tukileta stories za kwanza mimi, let me tell you guys, I am such a jealous type of a girl. Ni tukiweza leta hapa ati sasa,
We saw that hiyo kwa ile episode ya The Love of My Life.
but I feel like you were pranking me. Someone even said like you had planned with that girl juu sielewi.
Whether I planned it ama I didn't plan it ni Mungu tu anajua, but I loved that episode.
So you love frustrating me.
Woo!
Unapenda kuni frustrate.
No, the thing is, at times you just want to know how your friends feels about you.
What do I feel about you?
Unajua vile nilisikia fiti hiyo siku. So if that just proved to me that if I got somebody, you would be the jealous person on the face of earth. So nilifeel fiti, I can't really lie. Whether I planned it ama I didn't plan it, we will never get to know that. Ni mimi tu na Mungu na the lady that called ndio tunajua whether we planned it or not.
That's why I do you, let me ask you a question.
Ah! Ask.
Do you plan? Do you plan, because vile umesema you're on your early 30s. Do you plan on getting a girlfriend? Unajua, of course you're anticipating getting a girlfriend, a wife, settling. Kila mtu anakuanga na hiyo nini. So do you feel like very soon you're gonna get a girlfriend and try and work things out and make it a family and all that?
To be very honest, I've never thought na hiyo angle.
For real?
Can I tell you something? Can I be very honest with you?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na I think nishaikwambia, maybe hukunichukulia serious ama maybe you didn't feel like that was an important discussion at the moment, but acha nikwambie wewe plus mafans wangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naona ni kama the past few years my main focus yangu main imekuwa trying to kupona, like prayer yangu, energy yangu, do zangu, dawa, OC, like nimekuwa nikifikiria sana story ya mguu and how, because it's nothing to celebrate ama si kitu yenye nafurahianga.
Get better. Mm-hmm.
Like umeishi maisha yako yote ukiwa sawa and then it reaches a point like every single day you wake up with pain at a specific part of your body, like ni frustrating, unaelewa?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So focus yangu ijakuwa like finding love, finding a wife, sijui nini, hizo vitu zingine mob. That's why hata career kidogo nilisema acha ikae aside, let me focus on this first, because I feel like ni God akaweza answer hii prayer, of which ana answer, God akaweza answer hii prayer, every other thing inaweza fall in place.
Yeah. Mm.
Na labda hata Inaweza nini hivi? Unajua God anaweza jibu hivi maombi yangu. Ile kitu iko mbele yangu hivi ya kwanza ndio nachukua.
So, hata hauna time. You would
Na si wewe ndio uko mbele yangu. Kwani nani yuko mbele yangu? Si wewe ndio tunashinda naye sana. Kwani kuna mtu tunashinda naye sana?
mbona unasema ati ile kitu ni kama like anything yenye tu iko mbele yako unapita na we me I'm not anything.
Oh, sorry. I should not have said that. I'm sorry.
Nisimame unione vizuri. We I'm not anything.
I'm sorry. So,
Sisimami, but I'm not anything.
okay, sorry.
But yeah, I feel like in as much as you are looking forward to God answering your prayers and all that, of which he will, you should also have ni fantasy ama niseme, you should also be thinking in line to that, like getting a girlfriend, bettering your relationship, because everyone needs love. All in all, everyone needs love.
Do you need love?
Pardon?
Do you need love?
Everyone needs love. Yes, I do.
You do?
Yeah.
Do you feel okay? Can I ask you something? We both have been telling like each other like, yeah, I care for you, I love you, you in a friend's perspective.
Yeah.
Unaelewa? Do you feel like unaweza need love yenye iko above what I offer as a friend?
Yeah.
For real?
Mm.
So like kitu nasema ni that unaweza taka boyfriend. Unaweza taka, ni kitu unaweza taka.
I would. Honestly, I would. I would. But let me tell you, I love aspects here. In as much as relationships are not easy and stuff, I would want to be in a relationship. I would. I would. So,
So tunamaanisha ni whatever that's going on here ama whatever that mi hufanya. The other day ndo mimi nimekushughulikia hospitali is not enough.
nasikia vitu zenye huyu anasema.
No, I'm just asking. It's not enough. You would want juu ya hiyo, si ndio?
Nikipata boyfriend, I would be very much happy. And you will have to be okay with that because where will he pay what a boyfriend can give me? Ni sawa you're taking care of nikikuwa mgonjwa, you come through. But there are things that a boyfriend can do that you are not doing. So I feel like I'm being
Like sema like
the main one.
eh?
The main one.
The main one being
Mbona niangalie hivyo?
na hii sema tu.
Like if you're in a relationship with someone, like yo.
Georgiana, can I ask you something? Be very, be very honest. Can I ask you something?
Mm-mm. Mm-hmm.
Si wewe ndio juzi uliniambia that you've been celibate for a year and you're planning to continue with that mpaka uolewe.
Uh-huh.
Si wewe ulikuwa unaniambia? Leo unaniambia ukipata tu boyfriend ni hiyo. Si marriage tena.
Guys, I'm get. My point is, ni sawa, I am loving this the celibate journey. And hapo atasema hii ni uongo. But if kuna kuanga na a certain glow when you have a boyfriend and he's doing what he has to do. Hivi sasa mi niko tu, like I feel like niko tu, I'm not getting everything that my body wants.
Tulianza na roho, tulianza na roho, tunamalizia na mwili kwa nini?
Mtu niliona mtu amecomment kwa yeni yako ati "Eh, naona mnamalizia na kwa mwili."
Tulianza na roho. There's one question before tumalize. Kuna swali moja yenye ilikuwa noma na sijui imeenda wapi.
YouTube.
Ya ilikuwa YouTube.
Ulikuwa unaongea kuhusu nini?
Dogo tu.
Okay. So yeah, guys, if you're there and you know, unaona
Kuna mtu amesema, kuna Joyce Njambi amesema, I'm obsessed with you guys. I don't know. I'd prefer that you be posting at least 2 videos per day. Like obsessed, obsessed I am. I'm a few days old here and yo, I'm not even kidding.
oh my love, thank you so much.
I'm insist.
But sasa, guys,
Inakuanga kazi, haikuangi rahisi vile watu wanafikiria.
even posting daily, hebu niambie content creators wenye mnaonanga wakipost daily.
Hey.
It's not easy.
It's not easy by the way. It's too much work.
It's too much work.
I would want you to read this.
Which one? Which one? There's a question.
Hiyo, anza na jina.
Zena is asking, there's a question Shangao asked G. How do you think I survive paying my bills and everything, yet I'm not working due to production, music, and illness? This has been bothering me since then. So here goes Wanda. How are you surviving?
How am I surviving? This is going to sound a bit cliche, but naweza chukua Bible.
Okay.
Mbona umesema hiyo okay hivyo?
Nafaa nisemeaje?
This is going to sound a bit cliche, but guys, allow me to take the Bible, okay? Kuna mtu ameuliza how I have been surviving for the last 3 to 4 years.
Yeah.
Msanii, umekuwa ukisurvive aje jijini? Because as we said the other day, jijini hata kuvaa kiatu pesa imetoka, si ndio?
It requires money.
Na ndio kuna watu hapa, mbona ulipii G? Oh, acha nisirudi huko, utakasirika tena.
No, seriously, you can just speak out whatever you want to say.
But let me take the Bible and then ita sound cliche. Najua kuna watu watakuwa, uweze nini hiyo, tupe logic, hauwezi explain kitu kama hiyo na Bible. But guys, this is how I've been surviving, plain and simple. To be very honest, Georgiana has ever asked me this question. Na kitu nilimwambia ndo the same thing yenye ndawaambia. So guys, listen to this. Kuna mtu kwa Bible anaitwa, unasikia? Kuna mtu kwa Bible anaitwa Elijah. Sema Elijah.
Elijah.
Elijah. Now, kuna siku Elijah alienda kwa mtu anaitwa Ahab. Alienda kwa mtu anaitwa Ahab, sorry. Akamwambia, the Lord whom I serve amesema that he land hapa mahali tuko inaenda kukuwa na drought na inaenda kukuwa na mvua, na inaenda kukosa mvua for the longest time possible. The same same Lord akakuja akaambia Elijah, now that hii land itakuwa na drought, toka enda place fulani. Na I want to read this verse, okay? Nasikia? Elijah chapter 17 verse 2. Ni First Kings, sorry ati Elijah. First Kings, nasikia? First Kings chapter 17 verse 2, okay?
17 verse 2.
Inasema, then the word of the Lord came to Elijah. Live here. Now this is the Lord speaking. Live here, turn eastwards and hide in the Kerith ravine, east of the Jordan. You will drink from the brook. Unajua sasa God ameshasema anataka kutandika watu na brook, but because na brook na drought.
The drought.
But because huyu ni mtu wangu, aende hiyo side east na listen, you will drink kwapi? You will drink from the brook, and I have directed the ravens to supply you with the food there.
From the
Like manyonde. Enda hivyo na utakunywa maji from me place. Na I have directed manyonde zikuwe zinakuletea wewe food. To be very honest with you guys, mimi ni manyonde zimekuwa zikinifeed. I am not even joking. I am that kind of a person mwenye nakaanga hivi nasikia msee ame come through, msee ame come through, nimeitiwa nimekuwa nikiambia Georgiana, mi hata music I can't remember the last time nimekuwa nime release. Out of nowhere nimeitiwa gig sijui wapi.
Yeah.
Time yenye najuanga hii mwezi kanaenda kuumana, God amekuwa akituma hizo maraven manyonde zinaleta.
Yeah, yeah.
That is how I've been surviving for the last 3-4 years. I won't even lie to you guys.
Yeah.
The same Bible, namalizia hapa, okay? The same Bible, Matthew chapter 6:26 inasema, look at the birds in the air. This hii najua. Inasema, look at the birds in the air. They do not sow or reap or store away the barns, and yet your heavenly Father feeds them, and you are not more, are you not more valuable than they are?
Yeah, than kweli.
Kama God ana feed hizo manyonde na manini na manini, na wewe ni valuable.
Than them.
Na wewe ni valuable than them. What more can God do to you than anafanya hizo birds?
A Lord.
Hizi sijui kama mmeshikanisha hizi verse mbili, zote ni about birds.
They're more of the same. Yeah.
Una get?
Yeah.
So mimi kitu nakwambia wewe mwenye una go through sijui situation gani ama gani gani, both you and I, Mungu atatuma birds, Mungu atatuma nyonde. Okay, you are more valuable than hizo nyonde.
Yeah, kweli.
Na provision ina come only if you're going to believe.
Hey, hallelujah. Amen. That's a nice one.
Yeah.
That's a nice one.
Thank you, Georgiana.
Where?
Georgiana, wewe unaona like okay, acha nisiende huko, tushajibu hiyo swali.
Ulikuwa kusema nini?
Like nakupea neno unabarikiwa.
Hey,
Lakini wewe unatafuta boyfriend juu mwili yako inauma, inawasha.
Si ndio?
Those are not my words.
Hey.
Natafuta boyfriend because I love being in a relationship.
So what if you get a boyfriend and I choose to walk away?
You cannot. Tutakufuata. Me and my boyfriend tutakufuata tukulete kwa nini?
What do you mean that you cannot?
Kwa hesabu, eh. You cannot walk out.
I mean, vile tumezoeana naye.
If I got a boyfriend, you'd walk out.
Vile tumezoeana naye, I don't really think I would stand seeing somebody ati sijui amekukisa kwa all over you nini. Ai.
What is that? You are my friends.
Ai.
So mi nikae, in short, what you're trying to say, nikae single.
Let me ask you something. Wait, let me ask you something. Jumita, unafanya mimi nikae selfish hapa. Today niko na girlfriend. Niko na girlfriend Georgiana, niko na girlfriend. Like literally, ananicall, ananiambia, hiyo shoot imekawia sana, kindly I'm waiting for you.
Mmeanza kudate sahi.
Niko na girlfriend.
No, she will have to respect our work. She will have to respect our work. Time ya kazi, she cannot call you.
Ui, guy.
She can, kaya anaweza suffer. Because mimi naye, I feel like I would want you to take me as a priority. Alafu she would also feel some type of way.
Unaona?
Sasa how will this thing work?
Sasa mimi it's the opposite. Mi si mdem, so sitaki hiyo attention yote, sijui priority, sijui. But definitely I would feel some type of way ati tumeenda huko shoot. Maya is giving another person attention. Wewe sijui ati unampikia, ati sijui. Naweza kuwa tu off for real. Me, I would just take my bag. Hey, your bag. I always say that hiyo bag yangu imesafa kwa nyumba ya Georgiana. Sasa chukua tu bag mwambie Georgiana, just niambie siku ile hautakuwa na msee wako to shoot.
I'm living.
And just walk away.
Also, siku msee wangu hayuko, we can shoot.
We can shoot because sasa hizo hiyo naweza feel too off. Yako hapo amekaa sijui anapita anapita pita, ai hata kama
But I would make sure I introduce you to him. Anapita hapo na short na vest. Anibebe bebe kam kiasi.
you would, like, I don't know if you guys mnasikia vile Georgiana anaongelelea kitu passionately ama Georgiana kuna mtu asharusha nini lugha.
Naenda bedroom kidogo. Huwezi jua.
Usikuwa unanifanyia kazi ya upuzi ati
Kazi ya upuzi gani? You're just my friend.
nakukujia hospitali sijui nini nini na kuna mtu mahali yeye ndiye akuje afanye hizi duty za zenye nafanya.
But wewe ulitaka kukuja.
Unaweza ongea hivyo?
Ulitaka kukuja because I'm your friend and I appreciate. It's not as if it was forced. So tumesema hapo kwa relationship is where we draw the line. But uonangi kama kuna siku tu, like this is just a day.
Can I ask you something? Wewe unaonanga?
Swali ni yako, una nini tena inakuwa yangu?
Mimi kitu nimesema hata tukianza hii episode ni I tried but it was met by resistance ya hiyo pande ingine ya
So ninge accept. Sasa tungekuwa tunafanya couple content.
hii page. Sasa ingekuwa the Wonder Family. The Wonder Family. Juu I feel like hata na hizo vita zote na nini, we always find a way ya unaelewa, ya kuelewana. So we can't really say hiyo excuse ya ati tutakuwa tuna fight nini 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 nini. But anyway, I'm not saying this ndio ni try kuincite watu ama nini ama nini.
Na watu wataanza kusema, hey, give msanii a chance. Give msanii a chance.
Oh, so ni mimi ndio napewa chance, wewe hutaki.
Si hivyo ndo wanasemanga. That's what they say. Give msanii a chance.
You would not want to be with me.
I love being with you. Same with you. I love it.
Oh, unasema hivi.
Anyway, guys, I hope we've answered all, not all. Kuna zingine haki hatusingeweza kuandika. But all in all, I love all of you. I appreciate all of you. Of late mmekuwa, yani kuna watoto wanakuanga hivi saa 4 inafika saa ngapi ji upload.
Manze.
You people are true fans.
You guys are amazing.
I appreciate you sana. Na vitu tumesema, once we are at 20K subscribers, napeleka msanii
Wait, by the 20K subscribers? Pelekwa mahali.
na msanii alisema hataki kulala na mimi kwa room moja.
But wewe nashuku, aki Georgiana. Georgiana. Isiku umepewa brand deal na hizi makampuni na hujanipea hata shilingi. Juu Georgiana, mimi nashuku Georgiana hii trip ya nyanya nini?
You think I can't siwezi toa doo yangu
Labda amepeleka proposal mahali akaambia angalia namba zangu za YouTube akapewa ka deal. Georgiana aki vile tu tulielewana. Isiku umepewa deal hapa nje. Na mimi unanidanganyishia na vacation.
nimepewa deal na nani? I'm going to spend my own money and treat you.
Haya. The thing is, kama umepewa deal, nitajua tu. Nitajua. I have my own ways.
Nitajua nita make two calls mbili tatu na niambiwe huyu msichana alipewa hii deal ya kwenda vacation na on top of that akapewa this amount.
Na kama nimepewa hiyo deal, si it's an advantage juu nimekupeleka.
No, we said that tunaweka as a team, so whatever deal yenye inakuja kwa meza kuna percentage yangu. Georgiana isikuwa umekula pesa.
Sitaki kusema ile part ya controlling, but
Controlling? What do you mean controlling? Me asking for my right ni controlling?
wonder I'm sick and you're shouting.
Georgiana, umepata deal?
I'm sick and you're shouting.
Georgiana, ukweli the reality itatokea tu.
Hebu ni massage hapa kidogo.
If umepata deal, well and good. Itatokea tu by the way. Hakuna kitu you jificha kwa hii dunia. If umepata deal, the truth will just come out. But sikujui kama mtu mchoyo, nimekujua for 7 years sahi.
Oh, fuck.
Georgiana, what are you doing?
Oh, guy, like, bye guys. See you.
Oh my God.
See you on the next one. Thank you so much for being here. Road to 20K subscribers. Like this video. Bye.